Limetajwa kuwa shambulizi baya zaidi barani Uropa na maafa mengi kuwahi kutokea Ufaransa tangu vita vya pili vya dunia. Magaidi waliokuwa na bunduki na vilipuzi walivamia maeneo sita Paris, jiji kuu la Ufaransa. Watu 120 waliuawa katika ukumbi wa sanaa wa Bataclan katikati ya jiji la Paris. Watu wengine waliuawa kwenye mlipuko uliotokea karibu na uwanja wa michezo wa taifa wa Stade de France, ambako mechi ya kirafiki kati ya Ufaransa na Ujerumani ilikuwa ikiendelea. Hadi kufikia sasa magaidi wanane wameuawa. Wakazi wa Paris wameomba kutotoka nje, huku serikali ya Ufaransa ikifunga mipaka yake yote ili kukabiliana na magaidi ambao huenda wamesalia humo nchini. Rais wa Ufaransa amesema kuwa taifa lake liko tayari kujibu shambulizi hilo bila huruma.
Ni kitendo cha vita ambacho kimetekelezwa na magaidi, jeshi la majihadi dhidi ya Ufaransa. Ni kitendo kilichoandaliwa na kupangwa nje ya Ufaransa na kutekelezwa nchini humu. Muda si mrefu uchunguzi utabaini ukweli.
Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa viongozi waliotuma rambirambi zao kwa taifa hilo. Uhuru anasema kuwa Kenya iko tayari kutoa msaada wowote ule utakaohitajika katika vita dhidi ya ugaidi. Vilevile, Rais wa Marekani Barack Obama amelitaja shambulizi hilo kuwa jaribio lisilokubalika la kuhangaisha raia wasio na hatia. Ameapa kutoa usaidizi kwa taifa hili.
This is an attack on all of humanity and the universal values that we share. We stand prepared and ready to provide whatever assistance that the government and the people of France need to respond.
Aidha, Rais wa Ujerumani Angela Merkel pia ni mmoja wa viongozi waliotuma risala zao pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza David Cameron. Kundi la kigaidi la ISIS limekiri kuhusika na shambulizi hili, huku vyombo vya habari nchini humo vikisema kuwa kibali cha usafiri kilipatikana kwa mshukiwa mmoja, raia wa Syria. Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.